Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka kuongea na wewe leo ambaye ndiye kanisa. Kabla tujaendelea, wacha tuimbe kidogo, alafu tutaomba. Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo vimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Uko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Sasa naweza kumsifu Yesu, na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele za Mungu, bali ni heri na mshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Haleluya, haleluya. Mpendwa katika Kristo, wacha tuombe. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya neno. Mbariki ndugu huyu ambaye ananisikiliza muda huu, ambaye amejinyima muda wake ili kuweza kusikiliza kipindi hiki, kipindi ambacho kinapendeza machoni pa Bwana na machoni petu pia kuweza kusikiliza maneno haya. Bwana Yesu, unatoka katika kipindi kigumu sana. Tunaomba Mungu, damu yako Yesu utufunike na utufungue masikio ya roho na ya mwili, ili tuweze kusikia kile ambacho Bwana Yesu umeandaa kunena nasi muda huu. Katika jina la Kristo Yesu aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa unayenisikiliza muda huu, ni muda mzuri ambao imependeza machoni pa Bwana tuweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya neno la Mungu. Na tutazungumza leo kwa ajili ya muda tulio nao, muda aidha wakati ambao tuko nao. Huu muda ni muda gani na tufanye nini muda huu? Wakati hivi ukijiuliza katika akili zako na kuona mazingira na wakati tulio nayo, we mwenyewe unaweza kujiuliza kwamba tuko katika muda gani na tunafaa kufanya nini katika muda huu. Kwa hiyo ni jambo tu la kumpendeza Mungu kwamba tuweze kuzungumza kwa ajili ya kitabu hiki cha Mathayo sura ya 25 mstari ule wa kwanza.
Walio wengi katika sura hii wameweza kusikia na kuelewa nini kinaongelewa hapa. Kama vile tunavyoweza kusoma maandiko matakatifu, nasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Kiswahili kingine kinasema wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao. Hii Kiswahili ya Tanzania inasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Amen. Acha tuishie pale, alafu mengine tutafafanua zaidi kwa ajili ya muda. Nataka nikuambie juu ya muda tulio nao. Muda tulio nao, mimi kulingana na uelewa ambao Roho Mtakatifu ameweza kunisaidia, ninaulinganisha na ule mfano ambao Kristo aliotoa wa wanawali 10. Wanawali 10, Biblia inatueleza kwamba watano walikuwa wapumbavu na watano wakawa wenye busara. Alafu anaendelea kusema kwamba wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawake wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, haya mafuta hayatutoshe sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Kwa ufupi ni kwamba tu tuko katika nyakati za mwisho, na nyakati tulizo nazo, ndugu mpendwa unanisikiliza, ni wakati ambao unalinganishwa na kipindi ambacho Yesu alichokuwa anazungumzia walichokutwa wale wanawake 10 ambao watano walilala wakasinzia na wengine watano walikesha wakimsubiri bwana harusi. Tukisema bwana harusi tunamuongelea Kristo Yesu ambaye ndiye bwana wa kanisa. Na mimi na wewe unanisikiliza tukiwa kama bibi harusi. Lakini sasa wale wanawali watano, wamoja walikuwa wajinga, watano walikuwa wajinga na watano wakawa wenye busara. Walioonekana kuwa wenye busara ni wale ambao taa zao hazikuzimika, walikesha wakimngojea bwana harusi. Na wale wapumbavu watano ni wale ambao waliolala wakasinzia kabisa. Alafu bwana harusi alipokuja, alipobisha hodi, wale watano waliamka kwenda kuomba wale wenye busara mafuta, kwamba tupeni kwa mafuta yenu, sababu mafuta tulio nayo sisi yamekwisha, mafuta yetu yamekwisha. Lakini jibu lilikuwa wazi kwamba wale wanawali watano wenye busara waliwajibu kwamba mafuta tulio nayo sisi hayatutoshi sisi nanyi, kwa hiyo nendeni mkajinunulie mafuta kwa watu wengine. Walipokwenda kununua mafuta nje, sijui nitumie kwa lugha Rahisi. Walipokwenda kununua mafuta dukani, huku nyuma bwana harusi alikuja. Na alipokuja bwana harusi, basi wale waliokuwa na busara wenye mafuta waliweza kuondoka na bwana harusi. Bwana asifiwe sana. Na bwana harusi alipokwenda na wale wenye busara watano, walikuja kugonga hodi kwamba mtufungulie, tayari tumeshapata yale mafuta. Lakini jibu lilitoka wazi kwamba mlango umeshafungwa. Mlango umeshafungwa. Ndiyo kana kwamba mfano huu ni kwako na kwangu, ni kwangu na kwako, kwamba sisi kama bibi harusi wa Kristo ni vema tukayachunguza maisha yetu ya kila leo. Ni vema tukachunguza jinsi gani tunavyoenenda katika Ukristo wetu. Ni jinsi gani tunavyomsubiria bwana harusi. Je, taa yako imekauka mafuta? Taa ni nini? Kwa lugha iliyo rahisi, taa ni roho yako. Taa ni nafsi yako. Na mafuta ni nini? Mafuta ni neno la Mungu. Ndiyo maana maandiko yanatueleza kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likipungua ndani yako, moyo ni mdanganyifu. Unaweza kudanganyika anytime, muda wowote, na kuangukia katika maovu. Lakini kama mafuta yatakuwa katika taa zetu, neno la Mungu kama litakuwa kwa wingi katika mioyo yetu, ni vigumu sana kushawishika kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Ni vigumu sana kutembelea maovu. Ni vigumu sana kupotoka katika dhambi kama neno la Kristo litakaa kwa wingi ndani yetu. Angalia muda ambao tulio nao. Ni muda mgumu sana. Ni muda ambao mimi na wewe ambao ndio kanisa kukesha kuomba Mungu. Tusilale. Tunaambiwa kwamba tuombe kwa bidii, tuombe bila kukoma. Hii mikusanyiko ambayo imefungwa watu wasishiriki katika maibada isiwe sababu. Sababu yale majengo sio ndiyo kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mtu ambaye anayetembelea mapenzi ya Mungu, ni mtu ambaye anamtii Kristo, ni mtu ambaye anayetii neno la Kristo na kulifanyia kazi. Huyo ndio kanisa, na huyo ndio atakayenyakuliwa na Kristo. Kristo hatakuja kulinyakua ama hatakuja kunyakua yale majengo ambayo huwa tunayashiriki hamo kila Jumapili ama kila Jumamosi. Kristo atakuja kunyakua wewe ambaye umesimama katika mapenzi ya Mungu, wewe ambaye umemtii siku zote za maisha yako, wewe ambaye umeona kwamba ni vema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika muda mzuri wa kuomba Mungu. Ni muda sasa wa kufanya bidii. Ni muda sasa wa kufanya bidii. Watu wengi wanalaumu sana serikali imefunga makanisa, mbona hawajafunga masomo sehemu zingine? Iweje tu wanafunga makanisa nini? Hapana, sio muda wa kulaumu serikali.
Ni muda wa wewe kujioji, katikati yangu na Mungu kuna uhusiano gani? Ni muda sasa wa kuchochea imani. Ni muda sasa wa kusimama vizuri kati yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa ufanyi ibada ya nyumbani, ni muda sasa wa wewe kufanya ibada ya nyumbani, angalau hata kila siku. Tusingoje kufanya ibada ya nyumbani Jumapili peke yake, hapana. Angalau hata dakika 5, hata dakika 10, hata dakika 30, hata dakika 50 ama saa mzima. Haijalishi ni muda gani, lakini uwe umepanga muda wa kufanya ibada ya nyumbani, kanisa la nyumbani. Utakuwa umejijenga wewe na watu wa familia yako. Kama kanisa la mwanzoni lilionekana kuwa imara na kuwa na nguvu, ni kwa sababu ya ibada za nyumbani. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa, tusome Matendo ya Mitume. Biblia inasema kwamba 42 anasema aje? Matendo ya Mitume sura ya pili 42 anasema, wacha tuanze 46. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 46 anasema hivi: waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakishiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Walimtukuza Mungu, wakapendezwa na watu wote. Kila siku Bwana aliwaongeza idadi ya watu waliokuwa wakiokolewa. Nataka kugusia kwamba walikutana katika nyumba zao wakimega mkate. Bwana asifiwe sana. Huu mkate watu wengi wanafikiria kwamba ni ule mkate tunaopika ili kuula na watoto wetu. Bali huu mkate ambao walikuwa wakiumega kila wakikutana kwenye nyumba zao ni kujifunza neno la Mungu kila walipokuwa wakikutana katika nyumba zao. Ikimaanisha kwamba wamitume waliendelea kukutana katika nyumba zao na Mungu aliendelea kulikuza kanisa kila walipokuwa wakikutana. Kwa hiyo kanisa, tuko katika muda mgumu wa kufanya zaidi na zaidi kuwa ukaribu na Mungu, wa kukaa karibu na Mungu, sababu Mungu anasema wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Wale wamtafutao Mungu kwa bidii watamuona. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ujumbe wangu wa leo ni kwamba angalia muda ambao tuko nao, ni muda mgumu. Wale wanawali 10 ambao taa zao, baadhi wale watano taa zao zilizimika kwa sababu ya kukosa mafuta, na wale watano wenye busara waliyatunza mafuta yao. Na wewe kama Mkristo ni vizuri kutunza mafuta ambayo Mungu anaweka ndani yako kila leo. Na mafuta ni neno la Mungu, na taa ndiyo wewe, ndiyo roho yako. Taa ndiyo roho yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako isikose neno la Mungu.
Bwana atusaidie sana kuyaelewa haya. Tukielewa haya tukielewa haya maneno itatupatia funzo la kujua kwamba wakati tulio nao ni wakati mgumu. Ni wakati sasa wa sisi kama kanisa kuomba maradufu, kuchochea bidii ya kumsogelea Mungu. Kuchochea bidii ya kumsogelea Mungu. Ni muda mzuri sasa wa kuchochea bidii ya kufanya maradufu. Imagine tuko katika muda mgumu. Magonjwa ya hatari ndo yanasababisha haya yote. Lakini isiwe sababu ya sisi kujisemea kwamba hatuwezi tena kuomba Mungu sababu serikali imekataza tusishiriki ibada ama namna gani. Hapana. Jifanyie ibada nyumbani. Jaza taa yako mafuta ili atakapokuja bwana harusi akute taa yako imejaa mafuta, ili akute umebeba chapa ya Roho Mtakatifu, ili akute umebeba chapa ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jioni njema ya leo nilitaka tushare tu neno kidogo kwamba tukumbuke hadithi ya wanawali 10. Ile hadithi ya wanawali 10 inatuhimiza kwamba tuko katika muda wa kumsubiri Bwana. Na muda huu sio muda wa kujichafua. Ni muda wa kujitakasa. Ni muda wa kutakasa mioyo yetu. Ni muda wa kujitakasa sisi na ndugu zetu. Usiwe na kinongo na jirani. Usiwe na maneno maneno na watu. Jisafishe. Ujioshe. Kama ni kutubu, tubu kabisa, Yesu akusamee na akusafishe na damu yake. Hakuna kitu kingine kinachoweza kusafisha dhambi isipokuwa tu damu ya Yesu Kristo peke yake. Isipokuwa tu damu ya Kristo pekee. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kujioji, wa kujiuliza maswali. Je, Yesu akija leo, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Wacha niwaambie jambo. Kama watu wangelikuwa wanamwogopa Mungu kama vile wanavyoogopa coronavirus leo, hii dunia ingekuwaje? Nimefuata taarifa ya habari leo kwenye redio moja hii. Kuna mkubwa mmoja anaongea kwamba anaambia nchi ambazo ziko na mizozo ya vita, anawaambia kwamba jamani, sio muda wa kupigana vita tena, ni muda wa kupambana na janga hili la coronavirus. Anaambia ulimwengu kwamba ile vita tulikuwa tunapigana ya masasi, ya kuuana binadamu kwa binadamu, tuachane nayo. Ni muda sasa wa kupambana na adui coronavirus. Sasa na mimi ninawaambia kwamba kama mtumishi wa Mungu, ninawaeleza kwamba ni muda sasa wa Wakristo kupambana na dhambi. Sababu adui tulio naye ni dhambi. Sababu dhambi ndiyo inatutenga na uso wa Mungu. Kama watu wa dunia wanaambia ulimwengu kwamba ni muda wa kupambana na adui ambaye ni coronavirus, na sisi Wakristo Tuko na adui, na adui mkubwa tuliye naye ni shetani. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Na shetani huyo ndio analeta vishawishi vya sisi kuingia na kutembelea yale ambaye anataka, ambayo ndio dhambi, maovu, makosa. Na hizo vitu zote, hivyo vitu vyote ndivyo vinatutenga na uso wa Mungu, ndivyo vinatutenga na upendo wa Mungu. Kwa hiyo ni vema wapendwa, tumpinge shetani ili kwamba Kristo atakaporudi haje akute taa zetu zinawaka, tuhesabike miongoni mwa wale wanawali watano wenye busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kukueleza umejichafua na nini, hapana. Lakini wewe mwenyewe roho yako tu inashuhudia kwamba je, ni nini ambacho kimenitenga na upendo wa Mungu? Ni nini ambacho kinaweza kusababisha kanisa likinyakuliwa sasa? Ni nini ambacho kinaweza kunisababisha mimi kuachwa? Kile kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe kuachwa kanisa likinyakuliwa ni kitu gani? Ni jambo la kujioji sana. Ni jambo la kujiuliza sana. Ni jambo la kujiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinaweza kusababisha mimi nibakie. Wana wa Mungu watakaponyakuliwa, ni kitu gani kinaweza kunitenga na Kristo kuninyakua mimi? Ni kitu gani ambacho kimenikosesha mimi kuwa na chapa ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu watakaonyakuliwa ni wale ambao wamepigwa muhuri na Roho Mtakatifu. Ndio wale ambao Yesu akisimama mawinguni watakuwa na asmaku, watakuwa na ema ambayo itawavuta kwenda kumlaki Kristo mawinguni. Sasa kama wewe hauna hiyo chapa ya Roho Mtakatifu, hebu jioji, jiulize, ni kitu gani? Je, ni umbea? Je, ni uchawi? Je, ni uasherati? Je, ni uzinzi? Je. Hayo maswali je yakae ndani ya moyo wako ili kwamba uweze kusafishwa na damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kujioji, ni muda mzuri wa kujisafisha, ni muda mzuri wa kumwelekea Bwana, ni muda mzuri wa kuomba bila kukoma. Na tukiyatengeneza maisha yetu, yeye Mungu yuko karibu nasi muda wowote. Anasikiliza maombi yetu. Anasikiliza yote ambayo tutamweleza, yeye yuko karibu nasi na atatufanyia na atatenda kila ambacho ameandaa katika maisha yetu. Na Bwana atubariki sana. Mtu wa Mungu, Bwana akutie nguvu. Amen.